Linatengeneza mwanzo mzuri wa maendelezo ya kitovu chetu cha Safari City hapa jijini Arusha. Kwetu sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa, hii ningesema kwa Kiingereza is a milestone. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa AUWSA kwa kuwa miongoni mwa wadau muhimu wa maendeleo ya mji wa Safari City. Asanteni sana, tunashukuru. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa hafla hii kwa kuiandaa vyema, maana kuna usemi usemao shughuli ni watu, na naona watu hapa wapo wengi wamejitokeza kwa namba zao na wamependeza kweli. Tungependa pia kwa namna ya kipekee tuushukuru uongozi wa mkoa kwa kuona umuhimu wa kushirikiana nasi na kuacha shughuli zao za msingi za siku kwa siku ambazo ni kutoa huduma kwa wana Arusha. Mheshimiwa Katibu Tawala, tunakushukuru sana na tunaomba ufikishe salamu zetu kwa mkuu wa mkoa kwamba tunashukuru sana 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 kwa hilo. Baada ya kusema haya, naomba sasa nitoe maelezo mafupi kuhusiana na mabibi na mabwana, kuhusu kitovu cha mji wa kisasa wa Safari City wenye ukubwa wa hekari 559.4 ni sehemu ya mji iliyopangiliwa kitaalamu kwa kuzingatia sheria za mipango miji. Mradi huu ulibuniwa na shirika kwa lengo la kupunguza tatizo la msongamano katikati ya jiji la Arusha na pia kupunguza uhaba wa makazi bora. Nisisitize hili neno makazi bora, si makazi tu, isipokuwa makazi bora, kwa sababu majengo yatakayojengwa katika eneo hili yatakuwa ni yenye kureflect kile tunachoita makazi bora. Jukumu mojawapo la Shirika la Nyumba kama mnavyofahamu ni kuwa mwendelezaji mkuu wa miliki nchini, ambapo tunayo mamlaka ya kupanga miji, kuisimamia na kuhamasisha uendelezwaji wake. Sisi kama shirika, wananchi pamoja na taasisi mbalimbali tumekuwa tukishiriki katika uendelezaji wa pamoja au tutashiriki katika uendelezaji wa pamoja wa kitovu hiki cha jiji la Arusha au the satellite city, the Safari satellite city ya Arusha. Lazima nikiri kwamba hiki ni cha kwanza kuendelezwa hapa mchini katika mfumo huu. Kwa hiyo tumeanzia Arusha, labda tutaendelea sehemu zingine, lakini tumeanzia Arusha na hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana nadhani hata Mheshimiwa Ras ameamua kuja kujiunga nasi leo. Katika muktadha huo, shirika liliingia makubaliano rasmi na AUWSA baada ya mamlaka hiyo kuomba kupatiwa eneo katika mradi wa Safari City kwa malengo mahususi ya kujenga ofisi kuu ya kanda ya mkoa wa Arusha kwa shughuli za kiofisi pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za maji katika jiji hili. Na nyumba wanapata na kuitumia kwa uhakika miundombinu hiyo pasipo kupata shida yoyote. Miundombinu ambayo tunaitarajia itawekwa vizuri hapa ni pamoja na miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na miundombinu ya umeme. Sasa bahati nzuri leo miundombinu ya maji tumeanza kupata ufumbuzi. Miundombinu ya barabara, kwa sababu tunaye mwakilishi wa TARURA, tungeomba atufikishie salamu zetu kwa meneja wa mkoa kwamba tunaomba chonde chonde basi tushirikiane tuweze nayo kuipatia ufumbuzi. Lakini kwa wale wenzetu ambao tumewapatia maeneo hapa, tunawaomba sana waanze kufanya maendelezo, kwa sababu watakapofanya maendelezo ndipo TANESCO watakapopata nafasi ya kutuletea umeme kwa haraka, kwa sababu TANESCO hawawezi kugawa umeme maeneo ambayo hayana maendelezo. Kwa hiyo tunawaomba sana wale wote ambao tumeshawapatia maeneo hapa, wameshanunua maeneo hapa, wameshapatiwa hati, waanze kutekeleza ujenzi ili sasa wenzetu wa TANESCO nao waone umuhimu wa kutupatia huduma hiyo kwa haraka. Ndugu zangu, mabibi na mabwana,
Kama nilivyosema hapo awali, nina furaha kubwa kuungana nanyi leo katika hafla hii ya kukabidhiana hati za kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha. Hapa napata tabu kidogo kwa sababu unaona Shirika la Nyumba la Taifa wanashukuru AUWSA, lakini mimi nafikiri AUWSA wanatakiwa washukuru zaidi kwa kupata fursa hii ya kupata eneo la ujenzi wa ofisi. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha ndio yenye jukumu la kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji hili la Arusha pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Arumeru. Na katika hilo basi serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kutatua kero ya maji mijini na vijijini kwa nia ya kuondolea adha wananchi bila kujali itikadi zao za kisiasa, kidini wala asili yao. City. Kwa hiyo hapa Safari City tutajenga ofisi kuu ya mamlaka, na wala sio ofisi ya kanda, ni ofisi kuu ya mamlaka. Ndani ya ofisi ya mamlaka kutakuwa na ofisi ya kanda. Pamoja na ofisi ya kanda pia kutakuwa kuna workshop pamoja na warehouse. Ndugu wageni waalikwa, kama nilivyosema, tunaishukuru sana bodi na management ya Shirika la Nyumba ya Taifa kwa kutupatia eneo hili bila malipo yoyote. Jambo hili kwa kweli limetupa faraja sana, linaonyesha ushirikiano mkubwa uliopo kati ya taasisi za serikali. Mara ya kwanza tuliomba eneo la kujenga ofisi ya kanda, na baada ya mazungumzo National Housing wakaamua watuongeze eneo kubwa zaidi, kwa hiyo tukaamua tujenge na ofisi kubwa hapa hapa. Kwa hiyo tunajenga ofisi kubwa pamoja na ofisi ya kanda.
Shukuru sana shirika la nyumba la tulishukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutupatia hili eneo hapa, na naamini kabisa kwamba faida zake wataziona, kwa sababu mara baada ya kikao hiki tunaelekea katika eneo tulilokabidhiwa. Mhandisi mshauri yupo, makandarasi wapo. Kwa hiyo moja kwa moja tukitoka hapa tunaenda site kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na hili maana yake ni kwamba tunaenda vyema na kasi ya serikali yetu, lakini pia na kasi ambayo mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Nyumba ametuonyesha, kwa sababu wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Ni hivi tu juzi wameingia ofisini, wameanza kazi, bodi pamoja na mkurugenzi mkuu, na leo tayari tuna hati na tuna kibali cha ujenzi. Niwashukuru sana na naomba mwapongeze jamani. Mwisho.
Kwa hiyo nadhani tuungane pamoja kwa kushirikiana na mamlaka, kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba na mamlaka mbalimbali zilizoko ndani ya mkoa wetu kuweza kuendeleza maeneo haya na kuweza kuupamba mji wetu, kuboresha jiji letu la Arusha liwe jiji la mfano kitaifa, lakini na kimataifa.
Naamini waandishi wa habari pamoja na wapiga picha nadhani mtapata. Naona ndo makabidhiano nao. Haya, tunashukuru kwa hilo. Naomba vile vile Dr. Nanyari, naomba ukabidhi kibali cha ujenzi kwa sababu mamlaka tunaendelea, zoezi linaendelea. Kwa jamani, tunashukuru sana. Naamini mmeshapata nzuri. Basi mkurugenzi mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi.
Kwa kitendo hiki ndio sasa kazi ya ujenzi wa saiti hii hapa na maeneo mengine ya Moshono, Muriet na Lemara umeanza rasmi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na digrii katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.